Lazima tukupe sifa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakushukuru sana Mungu mwema, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Nakushukuru kwa ajili ya Jumatatu hii njema ambayo umenipa neema ya kukutana pamoja na msikilizaji wangu huyu. Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya wema wako mkubwa sana ambao unautenda juu ya maisha yetu ya kila siku. Kwa neema yako umetulinda katika usiku mzima, na hata Bwana alfajiri hii na siku njema hii ya leo umetupa neema ya kwamba tukaweze kukutumikia wewe. Lakini zaidi ya yote unatupa neema ya kusikia neno lako asubuhi hii na katika siku hii njema, ili Mungu ukaweze kutujenga, kutufariji na kututia moyo. Maana siku zote Mungu unapozungumza nasi kwa unabii, unataka kutujenga, kututia moyo na kutufariji. Nami ninaona neema yako ya ule ujumbe wa kinabii ulioweka ndani yangu, unataka kutufariji, kutujenga na kututia moyo. Ninaomba Baba, mapenzi yako yakatimizwe juu yetu katika siku njema ya Jumatatu hii ya leo. Wema wako na fadhili zako Mungu zisitupungukie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya kutupa neema Jumatatu hii ya leo. Twende tukamtumikie Mungu mwenye faraja yote. Ninaomba akakufariji wewe ambaye yamkini katika juma lililopita umepita katika nyakati ngumu sana. Ninakuombea Mungu wa faraja yote akakufariji. Akakufariji katika kila jambo ambalo unalipitia kwenye maisha yako ambalo limekuwa gumu. Ninamwomba Mungu aliye hai, Baba wa faraja yote, akufariji. Lakini Jumatatu hii ya leo tunapoenda kumtumikia tena, Mungu wangu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu. Ujumbe huu anasema ya kwamba Mungu atawapatia haki wanaomlilia mchana na usiku. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea mwendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda yule kadhi alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, ataiona imani duniani? Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, hakika Mungu atawapatia haki watoto wake wanaomlilia mchana na usiku. Bwana Yesu anazungumza mfano huu wa kadhi huyu dhalimu, na si kusudi la Bwana Yesu kutaka kumfananisha Mungu Baba na kadhi huyu dhalimu. Mungu wetu sio dhalimu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu katika lolote ambalo amelisema, hakika huwa analitenda. Si dhalimu kama huyu kadhi. Lakini Mungu anataka kutusaidia jambo hapa katika siku hii ya leo. Bwana Yesu anataka kutusaidia kuactivate speed yetu ya kumtafuta Mungu katika maombi. Anataka tuchochee kasi yetu ya kumtafuta Mungu kwenye maombi. Anataka achochee kasi yetu hiyo. Anatoa mfano huu Bwana Yesu, mfano ambao unabeba maana kubwa sana katika maisha yetu ya maombi na Mungu. Mambo mawili muhimu anayozungumza Bwana Yesu. La kwanza, kumwomba Mungu siku zote. Lakini la pili, anazungumza kwa habari ya kutokukata tamaa. Ndugu yangu, maisha ya maombi na Mungu huwa yanafika wakati baadhi ya watu huwa wanakata tamaa. Na kukata tamaa kunaweza kukatokea kwa sababu ya mambo mbalimbali. Kabisa, inaweza ikawa kwa sababu ya mambo mbalimbali. Na inaweza ikawa ni kwa sababu ya labda mtu ameomba sana, anaona kama kwamba hawezi kupata majibu. Inawezekana kwamba ameomba hajapata kabisa, lakini inawezekana watu wengine wanamkatisha tamaa. Mimi ninakuomba sana, tunapoenda kuianza Jumatatu hii ya leo, juma hili jema, ninapenda sana nikusihi upokee ujumbe huu wa kinabii, usikate tamaa katika maombi yako.
Ninakusihi katika jina la Yesu, mwombe Mungu siku zote, wala usikate tamaa katika maombi yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakupatia haki yako upesi, wala hatachelewa. Mungu wetu huwa hachelewi. Tena maandiko yanasema, Yesu mwenyewe anathibitisha kwamba Mungu atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku. Tena ni mvumilivu kwao. Ndugu yangu unayenisikiliza, Mungu ni mvumilivu kwako pia. Ninataka utambue hili Jumatatu hii ya leo. Ninataka utambue hili unapoenda kumtumikia Mungu wiki hii, ya kwamba Mungu ni mvumilivu kwako. Ni mvumilivu katika hayo ambayo unayaomba. Mungu ni mvumilivu kwako. Nisingependa ufike mahali ukate tamaa kwa sababu ya msongo wa mawazo, kwa jinsi ambavyo unaona majibu hayaji kama ambavyo unatarajia. Mungu aliye hai ni mvumilivu kwako. Usikate tamaa. Kama Mungu ni mvumilivu kwako, hupaswi kukata tamaa, mpendwa msikilizaji wangu. Unapaswa pia kuwa mvumilivu kama ambavyo Mungu ni mvumilivu kwako. Na ninapozungumza habari ya uvumilivu, haimaanishi kuvumilia kwa siku moja, siku mbili. Wakati mwingine tunaweza tukavumilia kwa muda mrefu. Tunaweza tukavumilia kwa muda mrefu. Tunaweza tukawa na maombi ya muda mrefu, tukavumilia na tukauona wema wa Mungu katika uvumilivu huo. Kwa hiyo ninakuomba sana mpendwa msikilizaji wangu, usikate tamaa, usiogope, Mungu anakuvumilia. Ni jambo la hatari sana katika maisha ya mtu kukata tamaa. Ni jambo baya sana. Mtume Yakobo katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 anasema, hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Mtu ambaye amekata tamaa ya kuomba, maana yake amefungua mlango wa kukosa vitu kutoka kwa Mungu anayemvumilia. Mtu ambaye anakata tamaa, maana yake anafungulia mlango wa adui kumvamia. Kwa sababu kama amekata tamaa ya kuomba ulinzi, kuomba neema ya Mungu, kuomba nguvu ya Mungu, maana yake ameruhusu mlango wa adui kumvamia, jeshi la adui kumvamia. Usiruhusu, usitoe mlango wa adui kukuvamia kwa kukata tamaa. Mtu ambaye amekata tamaa ni mtu hatari sana. Ni mtu ambaye tunasubiri almost tumzike tu. Kimwili tunaweza tukamwona kama yuko hai, lakini kiukweli kabisa ni almost amekwisha kufa, tunasubiri tu tumzike. Mtu huyo hana tumaini la kuishi, yupo anajiendeendea tu. Kuna watu wa namna hiyo. Kuna watu wamejikatia tamaa katika maisha yao. Wameona biashara zao zimeenda vibaya, hazichanui kama walivyokuwa wamekusudia. Walikuwa wamejipangia mipango yao, baada ya miezi 6 waone biashara ikinawiri, baada ya mwaka mmoja waone kwamba biashara zimenawiri, wamenunua majumba, wamejenga majumba, wamenunua magari, wamefanya hiki na kile, lakini wameona mwaka mzima unaisha, lakini biashara inazidi kudoda. Inafika mahali wanakata tamaa kuomba kwa ajili ya biashara zao. Alikuwa katika masomo yake akijitahidi kusoma, sasa anaona masomo fulani yamekuwa magumu, haoni tena kufaulu, sasa anakata tamaa kumwomba Mungu. Lakini utambue ya kwamba Mungu ndiye mwenye ufahamu. Anaweza akakupa akili njema, akakupa akili nyingi, akakuongezea akili nyingi sana, nawe ukaweza kufaulu katika masomo yako. Wako watu wamekata tamaa kwenye ndoa zao, wamepita kwenye mapito magumu sana, sasa imefika mahali wanaona kama vile Mungu hasikii. Mama mmoja aliniambia jambo hili, nikashangaa kidogo. Nilikuwa nikimfundisha kwa sababu alitamani nimfundishe. Nikamwambia, jifunze kuombea ndoa yako. Na mimi nilikuwa sijui kama ndoa yake ina matatizo. Lakini nikamwambia, nikawa nampa makundi ya watu wa kuombea katika maisha yake, huo makundi ya watu ambao ni muhimu sana. Nikamwambia, mume wako ni mtu wa kwanza ambaye unapaswa kumwombea, lakini pia mtoto wako. Nikamwambia mchungaji wako. Watu hawa ni watu wa kwanza muhimu sana kuombea katika maisha yako. Akasema, nitaombea watu wote, lakini mume wangu sitamwombea. Nikamuuliza kwa nini? Akasema, tumeingia kwenye mgogoro mkubwa sana na mume wangu, lakini pia nimeomba sana kwa ajili ya mume wangu, sioni mabadiliko. Na hii ndio shida ya watu wengine ambao tunao. Tunamwombea mtu, tunataka mabadiliko kwa nyakati ambazo tunazitaka sisi, lakini pia tunataka aina ya mabadiliko ambayo tunayataka sisi. Ndugu yangu, mambo huwa hayaendi hivyo. Usikate tamaa katika kuomba. Wewe endelea kuomba, umwachie Mungu atafanya mabadiliko ya aina gani na atafanya lini, hiyo ni juu ya Mungu. Nyakati fulani Mungu, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia msitake kujishughulisha na mambo ambayo Mungu ameyaweka kwenye ratiba zake.
Msitaki kujishughulisha na majira na nyakati ya Mungu Baba. Yaacheni kama yalivyo. Yeye huwa anatimiza mambo kwa nyakati na majira yake. Kwa hiyo hebu acheni kujishughulisha na hayo. Ninyi endeleeni kuomba. Endeleeni kuomba. Kwa hiyo na mimi ninakusihi sana Jumatatu hii ya leo, unapoenda kutembea katika juma hili, hebu usiache kuomba. Usijishughulishe na majira na nyakati ambazo unataka Mungu akafanye, tena kwa aina ya kitu ambacho unataka afanye kwa jinsi ambavyo unataka wewe. Ninataka nikusihi katika jina la Yesu, wewe endelea kumwomba Mungu. Endelea kumwomba Mungu, umwachie yeye lini atafanya, kwa namna gani atafanya. Hilo ni juu yake yeye, sio juu yangu na wewe. Kama unaendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu hili, endelea kuomba, mwachie Mungu atafanya mabadiliko kwa namna gani na kwa lini, yeye ndiye atakayefanya. Kama umekuwa ukiombea nyumba yako, hebu endelea kuomba, Mungu ndiye atakayeleta uponyaji. Lini? Yeye anajua, anajua, hajawahi kuchelewa wala hajawahi kuwahi. Lakini nafikiri ni vizuri kibinadamu tuseme ukweli kwamba kibinadamu huwa kuna kuchelewa. Kibinadamu. Siku zote tunapomwona Sara na Ibrahimu wakipata watoto katika uzee wao, kibinadamu walichelewa. Lakini sio kwa Mungu. Kwa Mungu ule ulikuwa ni muda mwafaka kwao. Ulikuwa ni muda mwafaka kabisa. Elizabeth na Zakaria walipomzaa Yohana Mbatizaji katika uzee wao, ulikuwa ni muda mwafaka kwao. Mungu hakuwa amechelewa. Yapo mambo Mungu ambayo alikuwa anataka yadhihirisha kwamba yeye ni Mungu katika majira yale ambayo aliwapa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Mungu huwa hachelewi wala hawai. Kwa nini? Yesu mwenyewe anasema Mungu atawapatia wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao, atawapatia haki upesi. Upesi manake kwamba Mungu atawahi, atakuja on time, atakuja kwa wakati mwafaka. Mungu hawezi akatuacha ndugu yangu mpaka tuangamie. Hawezi akatuacha mpaka tuangamie. Mungu wetu anataka kuja kwa wakati mwafaka. Kwa wakati mwafaka atakuja kuiponya ndoa yako. Kwa wakati mwafaka atakuja kumuinua mtoto wako. Kwa wakati mwafaka atakuja kuiinua biashara yako. Kwa wakati mwafaka Mungu atakuinua kwenye kazi yako. Atakuinua kwenye mifugo yako, atakuinua kwenye mashamba yako, atakuinua kwenye mifugo yako ndugu yangu, atakuinua. Muda mwafaka ukifika, Bwana atakuinua. Unachopaswa kufanya ni nini? Ni kuendelea kuomba na kumtumaini Mungu aliye hai ambaye amekuweka kwa kusudi lake. Mungu atakupatia haki yako haraka. Yuko tayari kusikiliza maombi ya watu wanaomlilia mchana na usiku. Yuko tayari kuwasikiliza watoto wake wanaomlilia mchana na usiku. Na huu ni ujumbe wangu wa kinabii kwako, kwamba Mungu atakupatia haki yako katika hilo ambalo unamlilia mchana na usiku. Usiangalie sasa mazingira ya kibinadamu. Mazingira ya kibinadamu huwa yanakatisha tamaa. Yanakatisha tamaa ndugu yangu. Hebu umwangalie Kristo. Umwangalie Kristo anataka kufanya nini kwa ajili yako. Nami ninapenda kuomba kwa ajili yako ndugu yangu. Napenda kuomba kwa ajili yako. Yamkini imefika mahali umekata tamaa. Yamkini umefika mahali unaona kabisa kwamba Mungu hafanyi, hatendi. Ninataka nikaombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema kwa sababu ya upendo wako kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye amefika mahali amekata tamaa kwa sababu amekulilia sana na anaona matokeo hayajatokea. Mungu, wewe uko mvumilivu kwetu. Tena utatupatia haki yetu upesi, watoto wako tunaokulilia mchana na usiku. Baba, ninaomba neema ya roho yako ya neema na ya kuomba juu ya ndugu yangu huyu ambaye amekata tamaa ya kukuomba wewe. Hatuna vitu kwa kuwa hatukuombi wewe Mungu, lakini tukikuomba hakika utatupatia. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye ananisikiliza alfajiri ya leo. Ninaomba neema ya roho yako Mungu ya maombi juu yake, ikamkalie e Mungu, ukampe neema ya kuhuishwa kwa upya. Muhuishe kwa upya e Bwana, mtie nguvu kwa upya, muinue kwa upya e Bwana, akakutumaini wewe, akasonge mbele katika kukuomba wewe mchana na usiku, maana wewe Mungu unawasikiliza kwa uvumilivu, tena utawapatia haki watoto wako, wateule wako tunaokulilia mchana na usiku. Tena masikio yako yako tayari Mungu kusikia, maana sikio lako Mungu sio zito hata lishindwe kusikia e Bwana. Wala mkono wako Mungu haujapungua hata ushindwe kuponya, wala nguvu zako Mungu hazijaisha Bwana ushindwe kutukomboa.
Ninaomba Baba yangu wa mbinguni ukamkumbuke mtoto wako huyu kwenye ufalme wako. Mkumbuke Baba yangu, yamkini amelia sana mbele zako, yamkini amehuzunika sana, yamkini ameteswa sana. Baba, ninakuomba ukamkumbuke katika jina la Yesu. Ninamfunika kwa damu yako takatifu, ikanene mema Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ikanene mema katika juma hili zima. Neema yako Baba ninaomba isimpungukie. Mfariji, mtie nguvu, ukamwinue katika yote. Katika jina la Yesu Kristo, ninaharibu kila mpango wa kuzimu juu yake ambao ulikuwa umejipanga kwa ajili ya wiki hii. Ninaharibu mpango huo kwa jina la Yesu. Ninaharibu mpango wa kuzimu juu ya kazi yake, juu ya mifugo yake, juu ya biashara yake, juu ya shamba lake, juu ya kazi yake ya mikono, juu ya kila kitu ambacho anaenda kukifanya katika wiki hii. Ninaharibu mpango wa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Shauri lako Mungu likasimame juu ya kazi ya mikono yake. Baba wa rehema, ninakushukuru kwa sababu umenisikia, kwa kuwa siku zote Bwana unanisikia. Utukufu na wewe tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutakia baraka za Mungu unapoenda kutembea katika wiki hii. Mungu yuko pamoja nawe. Tembea kwa ujasiri kabisa ukitambua kwamba Mungu yuko pamoja nawe, wewe ambaye umekuwa ukimtumaini Mungu. Lakini wewe ambaye umekuwa haumtumaini Mungu, ulirudi nyuma, huu ni wakati wako mzuri kutengeneza na Bwana. Na mimi sitaacha nafasi hii hivi hivi. Ninakupa nafasi ya kutengeneza na Bwana asubuhi ya leo tena. Ninakupa nafasi ya kutengeneza na Bwana Yesu asubuhi ya leo. Ninaomba ewe ndugu ambaye ulikuwa umerudi nyuma, ninataka nikaombe pamoja nawe. Kama ulikuwa umerudi nyuma, ninaomba usali sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako ya kwamba wewe ni Mungu unayewapatia haki wateule wako wanaokulilia mchana na usiku. Lakini nilirudi nyuma. Bwana, ninaomba unisaidie. Ninataka kutengeneza na wewe kuanzia leo. E Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unisafishe kwa damu yako takatifu kwenye uovu, makosa na dhambi, katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji, umesali sala hii pamoja nami. Ninakuomba, hebu wasiliana nami nikusaidie nini cha kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, uweze kusimama imara katika kazi ya Mungu. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye amesali sala hii ya toba pamoja nami. Ninaomba mtakase, ninamfutia dhambi zake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Umetupa mamlaka Bwana ya kuwasamea watu maovu yao. E Mungu, ninaomba ukamtakase kwa damu yako Kristo. Kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Kristo nawe unasamehe na kusahau kabisa. Nami ninaomba ukamtakase na kumsafisha kwa damu yako takatifu, na ukamwezeshe kusimama katika pendo lako kukutumikia wewe. Mwepushe na ule mwovu, ukamlinde Mungu. Ninaomba utukufu wako Mungu ukamlinde ndugu yangu huyu anapoenda kutembea katika kutumikia wewe. Huwa kuna furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Bwana, nami ninaona neema yako Mungu, mbingu zikifurahi kwa ajili ya mwenye dhambi huyu ambaye ametubu siku ya leo. Msaidie sasa kusimama imara kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo lolote, namba yangu ya simu ni ile ile 0786 969273, 0786 969273. Ni mimi mtumwa wa Kristo, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.